Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, ni siku nyingine tena tumekuja hapa kusherehekea siku nzuri kabisa ya Zamaradi Mketema, ambapo amezindua TV yake ambayo ni online TV inafahamika kwa jina la Zamaradi, lakini ametuahidi kwamba baada ya miezi 6 tunaweza tukaanza kumuona kupitia kingamuzi chochote kile, kwa tutarajie lolote lile. Mambo vipi dada?
Safi, habari.
Salama, hongera sana kwa kitu kikubwa ulichokifanya leo.
Shukran sana.
Idea mpaka imekuja kutokea kuwa kitu kabisa ilitumia muda gani?
Idea ipo tu, siwezi kusema ilitumia muda gani kwa sababu this has been my passion for a very long time. Ni kitu ambacho nakipenda na nilikuwa nimeshajiwekea nikifikia kipindi fulani sitataka kuajiriwa, nitataka kufanya kitu changu mwenyewe. Kwa hiyo ni kama muda tayari tu ulikuwa umefika, nikaona this is the right time ya kufanya.
Tumeona kuna watu wakubwa wengi sana ambao wamekuja kukusupport. Nimeona Wolper, nimeona Jembe ni Jembe, Harmonize na baadhi ya watu wengi sana, na tumeona billionaires na wenyewe wako pamoja na wewe. Kuna mtu yeyote ambaye umeshirikiana naye katika TV yako?
Sijashirikiana na mtu yoyote, yoyote. Yani this is Zamaradi TV kama unavyoiona ni mimi, mimi pase. Yani 100%. Na kwa sababu ni kampuni, unajua kampuni inakuwaga ina mahitaji kwamba lazima wawe shareholders wawili. Kwa hiyo shareholder aliyekuwepo ni kivuli kwa sababu tu ya kukidhi mahitaji, ambaye pia anasimama tu kwa niaba. You understand? Lakini everything, kila kitu ni mimi, hakuna mtu yoyote mwingine.
Familia imeplay part ipi mpaka umefanya kitu kikubwa namna hii?
Familia kivipi?
Namaanisha mmeo, watoto.
Yeah, mume wangu of course ameplay part, watoto wameplay part kama ambavyo nimeongea kwenye shukrani, ni watu ambao wamekuwa wakinipa moyo sana. Yeah, kwa hiyo hao siwezi kusema ni watu wa nje, yani hao ni mimi. Ukizungumzia watoto wangu nanizungumzia mimi, ukimzungumzia mume wangu nanizungumzia mimi, kwa sababu ni kama kitu kimoja kwa sasa. Yeah.
Umekuwa mara nyingi unaandika ujumbe mkubwa sana, naweza nikasema gazeti kwenye Instagram ukiwashauri watu vitu tofauti tofauti. Sasa kwa wale ambao wako nyumbani wamekuwa wakitumia Instagram vibaya kulalamika, unawashauri nini wewe kwa achievement kama iliyofikia, unawashauri nini vijana ambao wako nyumbani?
Siwezi kuwashauri chochote kwa sababu maisha ni hatua, na sio kwa sababu mimi nimefika hapa basi ndio nijitie mshauri sana, hapana. Kwa sababu hata mimi kuna struggle pia niliwahi kuzipitia. It doesn't mean kwamba nimefika hapa labda niliamka tu nikatokea hapa. So kikubwa ni focus. Kama unataka kitu fulani basi focus kwenye hicho kitu. Of course kwenye njia sometimes unaweza ukavutwa huku ukavutwa huku, lakini usitoke nje ya mstari wako. Wewe endelea kung'ang'ania pale pale ambapo unaona mpaka ufike pale ambapo unapataka, kwa sababu wanasema consistency ndio key. So ukitaka kuhamahama of course utapoteza mwelekeo, lakini ukiwa unajua kabisa mimi nataka hiki kitu na utafika hapo ambapo unataka.
ZamaradiMketema ni kitu kipi ambacho kitakuja kusaidia vijana wengi sana kwenye kupata ajira. Umejiandaaje kuchagua vijana? Yaani unachagua vijana namna gani ambao watafanya kazi pamoja na wewe?
Talent kitu cha kwanza, kwa sababu kwenye hizi tasnia zetu of course elimu ni kitu kikubwa kama ambavyo mheshimiwa amesema, lakini pia naamini kwenye talent. Kuna watu ambao wanaweza kawa, nakumbuka wakati niko St. Augustine pale, kuna watu wengi ambao umesoma nao, lakini ukimweka labda tangaza hawezi. Umeona? So unagundua kabisa kuna theory na kuna wale ambao ni practical. Yeah, so of course nahitaji mtu mwenye exposure, nahitaji mtu ambaye anaweza kufanya ambacho anakifanya, nahitaji mtu mwenye kipaji. Yeah, that's it. Kwa hiyo elimu tutaongezeana.
Shukrani sana.
Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.